Nasoma neno la Mungu kama vile Mungu alitaka kwa hii ushirika. Mimi nataka soma neno ya ushirika kama vile Mungu alitaka. Niko naongea Kiswahili mzuri, shimama. Kutii bora kuliko nini? Okay. Ambia jirani yako uko nasikia wala uko nasikia. Tunasoma Kutoka 12.
Kutoka 12.
Soma 11.
11 yake inasema hivi. Tunasoma katika jina la Yesu. Tena mtamla hivi, Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
Utakula hivi. Utakuwa umefunga viuno ndio.
viuno vyenu, Mmevaa viatu vyenu miguuni,
Utakuwa umevaa viatu vyako, ndio imani.
Anaongeza anasema, Na fimbo zenu mikononi mwenu,
Ndio. Na fimbo zenyu mikononi mwenu. Uliza mwenzako uko na fimbo ya namna gani? Nilifundisha nikasema fimbo ziko aina tatu, ndio nilifundisha. Nikakwambia wale wakunisikia, tega sikio. Kuna fimbo ya aina ngapi? Wachungaji, kuna aina fimbo ngapi? Uliza mwenzako una fimbo ya namna gani? Hivi.
Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
Utakuwa umevala sentire kwenye viuno, utakuwa kuna decision katika moyo wako.
Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu.
Watoto waseme amen.
Amen.
Mchungaji kartie yake na kwao. Uliza mwenzako unachunga namna gani? Hukumu wa haki atasimama. Fanya tatu usipate haya. Kila mtu atapana raporo ya kazi yake. Sema mimi nasikia.
Mimi nasikia.
Fimbo ya kwanza ni fimbo yenye kuna kitu kuyulu cha kuvimba. Sema cha kuvimba. Unaiona ile fimbo? Fimbo ya pili ni fimbo inakunjama. Ni mrefu lakini inakunjama. Unaiona uione? Na kama uione usikie. Na fimbo ya tatu haina ile cha kuvimba, kile cha kuvimba kuyulu na ile ya kunjama inashimama tu hivi. Utataka jirani yako na fimbo gani unachunga nayo? Fimbo ya hivi joko wanaambia Yesu ndio mchungaji. Lazima kama uko mchungaji lazima ukuwe nayo. Waliitwa na Mungu. Utachunga mo nyumba yako, utachunga mo kikundi unapewa kanisani, utachunga mo quartier yako, utachunga mo ndugu zako. Ni hii fimbo. Uko na leo barikiwa, barikiwa, lakini kama una fimbo utakuwa adui ya ndugu zako. Yusufu alikuwa na fimbo, ndio maana alisema
Amen.
Hii fimbo si kwa watu wengi, haiko kwa watu wengi, ni kwa wachache. Hii fimbo hii ndio inafanya inamakia, ninakokota. Inaonya, ninakokota. Utataka jirani yako na fimbo gani? Wachungaji, mko na fimbo gani mroshi? Kuma nyumenyu mna mafimbo gani? Kwa na jina lakini ile fimbo hauna. Jina uko nayo ndio. Uko na ile fimbo, uko na ile jina lakini fimbo hauna. Lakini Mungu akusaidie.
Amen.
Konga tu, yuko na kitu kama hivi inagonga, haikujali. Upasuke, ulumie, haikujali. Uliza tena mwenzako na fimbo gani mwezi mbili? Fimbo ya tatu ni hicho nasikia wale wasimamizi na kuambia siwajali, mkitaka mwende, Bwana ataleta wengine. Hajali uchungu ya kondoo kwa kuwa hana hata siku moja ashajiletea kondoo kwenye kanisa. Wala katika kikundi. Ndio nakutana kikundi pale kiendelee kinarudia nyuma. Pale kanisa endelee inarudia nyuma. Lakini kanisa ya Kristo inaongezeka kila siku. Na wengine katika nyumba ikakuwa familia. Hawa ndio wanasumbua. Na hii fimbo ya hivi inasumbua. Lakini Mungu atakuuliza raporo ya kazi yako. Jivunie tu makarama, jivunie tu huduma, utaulizwa. Pigia sali. Kanisa, Bwana tusaidie. Niko natoa ujumbe ya Mungu ya hii nini?
Shirika.
Ya hii ushirika. Ya nini? Ya ushirika. Ufahamu ya leo uko mchungaji ya ndugu yako na kama ukanakatala. Kumbe Kaini alikuwa na fimbo ya hivi. Kama Abeli haiko hajali. Abeli ukuwe usikuwe hatukujali.
Mafimbo ya hivi ana wivu, atakupasula kichwa na atajali. Unasikia hata ndoto, ukiambia wengine waongozi, hata ndoto yako anakuazika. Na wewe unaweza enda Ulaya, na wewe unaweza funga ndoa. Wala kidogo iko kuchumbia naye anapiga vita. Kanisa, Bwana tusaidie.
Amen.
Mungu akupatie fimbo ya kuchunga kwa nyumba yako. Kanisa, Bwana tusaidie. Furahia ndoa, lakini Mungu atakuuliza mwanamke. Furahia jamaa, lakini Mungu atakuuliza hata mtu wa kazi. Yule boy mulizarau, Mungu atakuuliza. Unasikia wala usikie?
Sikia.
Uliza jirani yako una fimbo gani? Hii fimbo inajaza Kiswahili. Uliza mwenzako ushaleta wangapi? Wana watoto. Kuna wengine wana nyumba za ghorofa lakini hawana wageni. Mbona wengine wako wazuri, wana viko gisi walivyo, hawakosi lolote, lakini hawana wawana. Wengine viko wazuri lakini hawana mabibi. Juzi tulikuwa na bibi yangu tuko nenda pale, nikakutana mwenzetu. Kwanza ni mkubwa kwangu, nikamkutana nikasema shoferi shimama, bebo ukiana. Ni mganga. Lakini nikamuuliza na kwa watoto ngapi, asema mimi silote hata kuoa. Sasa alitoka mgari yangu nikajiuliza, walinituma ni wewe Buhanya Maiga. Hii pepo ya nikaanza ifunga pole pole na bibi yangu ajue bayama. Niko na mimi ni pepo, nikajikuta na mimi nakuwa na mjukuu. Lakini mwenzetu yeye hana hata mwanamke, akasema sina hata wazo. Basi kama hii mwaka ndio niko na wazo lakini sijui. Nikamwambia bibi yangu afanane hata ataoa. Kuna wengine wana pesa lakini ndoto za kuoa. Biblia inasema ni wanani? Ni matoashi. Wamoja wamefanya watoashi, wengine wamefanya kwa hawana tawazo lolote, lakini wewe Mungu amekupatia jambo. Jua kuchunga ile jambo. Utaulizwa ile jambo.
Amen.
Utaulizwa ile karcho na kaa ndani. Fanya vita na majirani yako, lakini ndugu, jirani ni ndugu. Acha vita na jirani. Unanisikia au unanisikia? Niko naongea, niko na sio naongea. Hii ni nini? Tunafanya nini leo? Ushirika ya mtu na mlishi wa Roche aliyetaka leo tuchangie supu. Nini? Supu. Hakuna vikwazo leo. Malizika. Lakini supu haitamalizika, nitakuletea chungu ikomborozi.
Yeah.
Na walikoba naye na alikula wono naye.
Alikula kusupu.
Hakuna leo ya kuvimiana na hakuna ya kutetana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Uliza tena jirani yako una fimbo gani? Oh, sasa nilipatia ujumbe mikononi mwenu.
Fimbo zenu mikononi mwenu. Nanyi
Kila mtu ana fimbo. Ambia wenzako kumbe na fimbo lakini sijui wake. Una fimbo na kuletea ujumbe leo, una fimbo.
Amen.
Utachunga mume wako, utachunga mafiasa yako. Hii siku sipendi pasula kichwa sema fiasa alikimbia. Najua kama fimbo.
Amen.
Jamais kubunga muroshe. Leo inakuwa karibu miaka 10 na nilikwambia jamais kubunga. Hakuna kushana kwenda. Fimbo iko ya kusherole mwanaume. Fimbo iko kusherewe na watoto. Fimbo iko kusherole ule mwanamke. Sema ndiyo niko na fimbo. Ila fimbo yako ifanye kazi zaidi ya fimbo ya Musa. Fimbo yangu itafanya kazi. Na Mungu naye atatumia ile fimbo.
Amen.
Pasaka ni ushirika.
Amen.
Pasaka ni kukula pamoja, kukula pamoja, kulala pamoja. Sema mimi nasikia.
Ninasikia.
Mungu akubariki.
Mikononi mwenu.
Kila mtu na fimbo mikononi mwake.
Nanyi mtamula kwa haraka.
Nani? Tutakula kwa haraka.
Mtamula kwa haraka.
Jamaa. Joy tunafanya pasai, tulishakula.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Anaongeza anasema hivi, mtamula kwa haraka.
Ndio. Ndio.
Ni Pasaka ya Bwana.
Tumefanya Pasaka ya Bwana.
Haleluya.
Anayepiga vigelegele na anashangilia na Mungu atembee nyumba yako. Anapiga vigelegele. Bwana afanye Pasaka pamoja naye. Ya Bwana ni Pasaka Tena mwingine tusikie.
Ni Pasaka ya Bwana. Ya Bwana. Ndio.
Soma Kutoka tusikie anasema nini?
Kutoka. Jina la Bwana Yesu Kristo.
Simama.
Usikale bayama, niko naongea mzuri. Mungu alisema na ni neno la Mungu.
Inasema hivi, nayo inasema hivi,
Shimama. Hakuna kwa kuvita wanaikalaka.
inasema hivi, nao walipokwisha kuimba,
Inasema nini? Nao walipomaliza kula kumi Pasaka ni kukula na kuimba. Kila mtu na dase yake. Vigelegele kwa Mungu wetu. Walipomaliza kula Pasaka, ya kwanza ni Mungu pamoja na Israeli. Hii Pasaka ya kwanza tulisoma, basimame batwale mafimbo, ilikuwa Pasaka ya kutoka. Natabiria mtu mmoja, natangazia mtu mmoja, hii Pasaka ifungue maisha. Sema ndio. Pasaka ni kukula pamoja, tena Pasaka ni ufungulifu, pengine kufunguliwa, lakini hii Pasaka ikufungue. Pengine biko na kufa, pengine biko nafunguliwa. Hii Pasaka itangamiza Farao, lakini sisi kwa Israeli italeta uzima. Kila Mwisraeli akiwa apige vigelegele. Haleluya. Hii Pasaka ya pili hapa hii nyingine tunaongeza ni Yesu na wanafunzi. Yesu anaambia wanafunzi wake, twende mniandalie mahali nitakula Pasaka. Wakaenda. Haleluya. Ngapi? Alimbaka ya kwanza, ya pili, sopa tote noro wanabanze, lakini najua neno moja, Bwana wangu aliimba. Kama Bwana aliimba, kwa nini wewe usiimba? Kila mwenye pumzi na arudishie Mungu utukufu wake. Magonjwa itatuzuru tusiimbe. Pole kwa wale waliacha huduma za nyimbo. Yesu hakuiacha mpaka msalaba. Anaona mauti lakini angane naimba. Ay, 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 ay. Mungu akusaidie usiache huduma yoyote. Cha chakula benye alihudumia bakamkatala bayama, lakini kwa maana dunia mzima kumkatala na walifanyia wema wakamkataa, lakini akaimba tu. Uza mwenzako uliachia gani? Mwambie tena Bwana anasema tuvale nini? Tuvale masentire tusimame. Hakuna vikwazo kwa hii mwaka. Kila mtu achunge moyo wake kuliko vyote anavyovichunga. Endelea mbele, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Anayepiga vigelegele na amina mbinguni. Anayepiga vigelegele amina, amina. Wakula chakula papa. Oho, tuko kwenye Pasaka ya Bwana. Wabebe pale wakunywe wachangamuke kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Baada ya nini?
Ya hilo,
Huku nyuma baada ya nini? Huku chini baada ya nini? Katikati baada na ikafanyika nini?
na baada ya hilo tonge, shetani alimwingia.
Ile tonge mwambie ulikunywa kwa supu ase kwa ile tonge, wengine shetani akawaingia. Huku mbele mama wakaimba, pengine Mungu akusaidie kwa mabali wataimba. Kama kwa mabali wataimba, mwaka utaimba. Ushuhuda utakufuata vile umekala pale. Walipanga Mungu mwenyewe. Nilikataa, lakini akaniambia fanye nini? 2016 Mungu akaniambia, sasa nilikuwa paradiso 2016. Mungu akaniambia ya kwamba kuna watu wengine kwa baba, lakini si baba kwao. Uniite baba, lakini mimi siambia kama mtu aniite baba. Na siahubiria kama mtu aniite baba. Kila kote nafika Mungu aliniambia nafika nitakuwa baba. Kanisa Bwana tusaidie. Kanisa Bwana tusaidie. Nilikuwa yako, haleluya. Mungu akufanye shina, Mungu akufanye suti ya jamaa yako. Hata kwa mdogo Bwana akupandishe juu. Nakutakia Mungu akupe uwezo wa kusema na uwezo wa kutenda. Sema ndio mara tatu. Sema mkinywa njoo Pasaka ya Bwana hii. Vigelegele Bwana kuhudumia. Tia mkono wa kuume juu. Alikuache Kizazi cha ine. Aliyesema nami akuhudumie kila itwao leo. Mungu ajaze kinywa ya Bwana. Mwambie sitaniacha imba za Bwana. Jiambie kukimbia 22 mstari wa 10. Wa 10, 22, Luka 22 10. Soma 10 yake.
10 yake naongea inasema 22 mstari wake wa 10 naongea inasema hivi.
Meza anasema nini?
Inasema hivi. Akawaambia, tazama, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume,
Akawaambia, tazama. Mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume. Sema mwanaume.
mwanaume
Mwambie Bwana niko hapa. Tuikale basi.
katika nyumba atakayeingia yeye,
Mule mtaingia na uingie,
na
mtamwambia
mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, mwalimu akwambia, kiko wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu?
ndio. Mwalimu anasema kiko wapi chumba cha wageni nifanye kula Pasaka? Ndio.
12 naongea hivi, naye ataonyesha chumba
Akaonyesha chumba
kikubwa orofani kimekwisha andikwa, andaeni humo. Amen.
kilishafanya nini? Kutandikwa.
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima.
Kwa maana chakula ya Mungu ni kile, ni chakula ya Mungu ishukayo kutoka kwa Mungu. Kinaleta uzima, pata uzima ndani yako.
Basi wakamwambia Bwana, basi wakamwambia Bwana, siku zote, siku zote utupe chakula hiki,
Uzima iko. Wakamwambia Bwana, ndiyo siku. Bwana, chakula heri wenye njaa, maana utafanya nini?
watashibishwa.
Ay. Hata Yerusalemu mpya pasteri ukule pamoja na Kristo.
Yesu
Akawaambia,
akawaambia, mimi
ndio
ndimi chakula cha uzima.
hicho.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Na
Inanena ya Yesu inanena mema, damu inanena mema, damu ya Yesu, damu.
La foule, la majorité. Il a demandé à la foule, que voulez-vous que je fasse de lui? Jésus que vous appelez le roi. Que voulez-vous que je fasse de lui? Jésus que vous appelez bien. Jésus expira sur la croix. À la neuvième heure, Jésus expira sur la croix. La lumière, l'obscurité sur toutes les tabous de la vie. La voix du temple se déchira en des morceaux. La semaine libre au lieu très saint à tout le monde. Demande pardon pour tes péchés. Il te pardonnera. Même si tu as avorté, il te pardonnera. Il nous a fait tous ces royaumes des sacrificateurs. Jésus, sa mort nous a libérés de la malédiction de la loi. Jésus a rendu là, il a rendu là. Alléluia.
Image haiko.
À la neuvième heure, Jésus cria sur la croix. À la neuvième heure, Jésus cria sur la croix. Eli, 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 lama sabachthani. Mon Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Mon Jésus cria sur la croix. À la neuvième heure, Jésus cria sur la croix. Eli, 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 lama sabachthani. Oh, yeah. Mon Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Mon Père, mon Père, Yahweh, Eli, Eli, mon Père, mon Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Mon Père, mon Père, pourquoi m'as-tu abandonné? À la neuvième heure, Jésus aspira sur la croix. À la neuvième heure, Jésus aspira sur la croix. Là, il y a l'obscurité sur toute l'étendue de la ville de Rome. La voix du temple se déchira en des morceaux. La semaine libre, au lieu très saint, à tout le monde. Demande pardon pour tes péchés. Mon Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Mon Père, mon Père, yeah. Oh, la foule, la majorité, à la foule. Il en demande la foule. Il en demande la foule. Que voulez-vous que je fasse de lui? Jésus que vous appelez le roi de Dieu. Que voulez-vous que je fasse de lui? Jésus que vous appelez le Fils de Dieu. Que voulez-vous que je fasse de lui? Jésus que vous appelez le roi de Dieu. Alors moi, je l'ai reconnais innocent. Je n'ai aucun mal sur cette eau. La foule, la majorité, la foule. Marie Magdalene, minorité. Jean-Jacques, minorité. Là pour la sortie de la foule, relâcha Barabbas condamna Jésus. Après l'avoir battu, il arriva pour être accusé. Ah, les soldats, les soldats, les soldats la minorité de la foule. Oh, qui, oh, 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 quel malheur, le roi Jésus, on marchait sur lui, après l'avoir battu, on l'a mis le la majorité, la foule, la majorité.
Hakika Bwana, katika sherehe, katika kusherekea kufufuka kwako, uwe pamoja nao, ishara na maajabu zifanyike. Ee Mungu wa uwezo, na watu wote waseme amen.